You trust in God, your relationship ita last. Kitu ya pili, yeah, lazima ukuwe na mapenzi ya dhati.
Happens to me during the termination. Do you think it's a good idea? Akamwambia babe,
Huyu ni mtoto, kama nina get it right, huyu ni mtoto wa boss wangu.
kimeumana.
Unaona? Leta hii simu yako usiende kwa kudelete hizi message.
Ningechukua simu yangu. Kiza. Inge happen bro. Unaongea mambo ya
Kisirani nje.
Hata ilikuwa
uongo wewe.
Tutolee kisirani nje.
tutolee huyu.
Ngoja, mbona msichana ananipandikia maneno?
Kwa nini unampiga na unajua kuna
Wewe utaenda ndani.
Mama, kitu ya kwanza, msamaria kwanza usinianzishe.
mimba? Bro, acha mambo.
Wewe ndio mtu mwingine wewe unaleta. Kila time
Bro, uniache bana.
Ah.
unakuja ndio mambo inaharibika.
Nini unanivuta bana?
Mami, pigia hata polisi.
Nini ngoja. Time wewe unakuja ndio kila kitu inaharibika.
Wewe utalala ndani leo.
Hebu ita polisi.
Kazi yako
Msamaria mwema.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hiyo mimba inasemekana hapo ni ya uongo.
tuko hata na evidence. Kama hakuna kitu kama hiyo, leta hiyo simu yako tuangalie.
Songa huko. Usumepata nikiongea na mama.
Mama, hata nikuonyeshe messages zenye wanapanga hata
Kijana sitaruhusu mfanye hapa.
Mama, sikiza.
leta.
Si nimekuambia shida mimi sipenda.
Leta. Leta.
Usipigane na yeye.
Unajua huyu bibi
Wacha.
Umeanza
anapenda kunisumbua sana.
Wacha. Kwa nini hutaki kuambia ukweli?
Sasa
mara mingi unakasirika, ngoja
Kwa nini hutaki ukweli yote?
unajua msamaria mwema.
unakasirika kwa sababu ni
Wacheni hapana.
Tulia, tulia.
Msamaria sasa mbona ananiambia vitu yenyewe ya uongo?
unaenda kitu yenye
Mbona unapenda mom?
Ah, unataka kunigonga?
Wacha kupigana. Wacha kupigana. Wacha kupigana.
Tulia.
Wacha kupigana.
Tulia.
Si mnaongea?
Tulia.
sasa unakasirika juu nimekuambia ukweli.
Nyamaza na wewe.
Mimi sipendi mtu kunia mom. Mimi nakwambia tu ukweli mom. Mom nisikize. Nisikize mom nikwambie. Unajua ubibi hawezi nielewa. Mimi nasekiwa pati yangu. Juu sitaki ku lose job mom. Umenisaidia mom. Tangu tuanze kazi na wewe huku. Kama siwe mom singekuwa hapa. Lakini huyu bibi ndiye anataka kuniharibia kazi. Mimi msichana wako mom sijapea mimba. Imagine tangu tuanze kwenda shule.
Mimba ni ya nani?
Sikiza mom, sikiza.
Si yake, ni ya nani?
Sikiza mom, sikiza. Tangu niweza kumbeba kwenda shule. Eh? Natoka hapa asubuhi nampeleka namrudisha. Umai niona hiyo muda yote nikikuwa na mahusiano yote na msichana yako. Umewahi ona mama?
Si uongee. Si
Kwenda
Mama, umewahi?
useme ni si uongee.
kwa boss ndio solution.
Sikiza.
Kwenda kwa na mtoto wa boss wangu.
Wewe kwanza, wewe ndio utafanya tuta lose job.
Nyambuta kanyanga nje na hiyo kisirani yako.
Wewe ndio utafanya tuta lose job. Kama utasikiza. Mam, mimi I can't do this mom. Siwezi kukosea heshima mam. Ati
Wacha kazi iishe na hii ndoa iishe.
si wewe kwanza ukae chini.
Kama wacha kazi iishe na hii ndoa iishe.
Mbona usikiangi maneno?
Kwa nini hutaki aongee ukweli yote?
Wacha kazi iishe na hii ndoa iishe.
Sasa huyu
Heri hii kazi iishe na ndoa iishe. At the first place hata sikuwahi kutaka kupata mtoto na wewe.
sasa ndio
Yaani hata nimeishi na nyinyi, hata ile heshima kidogo Nyambu hauna.
Siku hata mama yangu hakuamini. Nimeishi kukutetea kwa mama yangu. Mam, nimekuwa nikiishi kumtetea kwa mama yangu.
unataka ni lose job, si ndio?
Kazi yako ni kukua father.
Unataka ni lose job.
Poteza hiyo kazi.
Kazi gani?
Kama kazi yako ni yako, uko sure hata wewe peke yake, uko sure peke
Unataka wewe unajua pesa gani natumia? Wewe unajua kazi gani natumia kwa mtoto?
Mnataka kupigana juu ya nini? Kwa nini mnataka kupigana?
Nitatoka kwangu.
Msamaria mema. Mimi wacha
uko sure huyu peke yake yake ndio
Hapana, kwa nini
nikwambie.
umepatia mimba?
unakuwa mkali na hutaki
Itakuwa aje sure?
Msamaria mema, wacha
tusolve kitu?
Juu ya ukweli, juu ukweli imejulikana.
nikwambie. Kenya itafanyika, unajua mwanamke ndiye atafanya kila kitu.
Fungua hii simu tuangalie.
Simu gani?
Si
Fungua
Simu ni yangu.
ufungue simu.
hii simu tuangalie.
Nipe hii ni simu yako.
Fungua hii simu tuangalie.
Kwa nini unapigana na
Hii ni simu yako.
Kwa nini
yeye?
Simu gani
unakataa basi?
Mama Nyambura, Wacha.
inafunguliwa? Kwani nani ako na simu yako? Si simu ni yangu.
Wacha.
Nitairusha kwa maji.
Wacha. Wacha.
Tukae hivyo sisi wote bila
Wacha.
Nyambu, hebu ketisha pale.
Hebu kaa chini.
kama hii simu ndo unaendeleza
Nipe
Hebu ketisha pale hata
umalaya
simu, hii ni simu
wewe.
nayo.
yako. Ati nipe simu.
Hiyo simu ndo unaendeleza nayo umalaya.
Hebu ketisha, funga mdomo.
Simu yako imezima. Inafaa ulipie, unataka simu ya nani? Tumia simu yako. Ati nipe simu. Kuna simu?
Kwa nini ako mkali kama hutaki tusolve
Hiyo simu ndo unaficha umalaya
Hakuna
maneno?
hapo ndani.
simu ni yangu na simu sifungui.
Hiyo simu ndo unaficha umalaya hapo
Right now hebu
Sifungui, hakuna simu nitafungua.
ndani. Tuko na evidence.
Mama Brenda, tutasolvaje kesi kama ako mkali?
Tuko na evidence.
Kwa nini kama si yeye alipeana mimba? Ako mkali kwa nini?
Nani? Nyambu, heshima kidogo tu. Kidogo tu.
Pole mama.
Kidogo tu.
Mimi sipendi.
Kidogo tu.
Kila siku watu wa media, watu wa media, mmeleta watu wa media huku. Jana tumekuwa na watu wa media. Watu wa media, kwanza huyu jamaa ndiye anataka kuniharibia ndoa. Huyu jamaa ndio anaitwa Samari.
Bana, wachana mimi.
Sikiza mama.
Ah.
Wachana mimi.
Kwa nini unakuwa
Ati mtu wa media.
Wachana mimi.
Mama, sikia jana ati anakuja hapa
Wachana mimi.
hata una respect
alikuwa mtu wa media.
Kwa nini unanipiga?
Sikiza.
hauta una respect kwa
Huyu jamaa
Unanipiga juu ya nini?
boss wako, unapigana kwa nyumba.
ya kwanza ni huyu jamaa ndio ndoa.
Unapigana kwa nyumba ya boss
Mtu wa
Wachana mimi bana.
yako.
media.
Wewe ni mwanaume
Sikiza.
Mama
wa aina gani?
Huyu jamaa.
Wewe ni mwanaume wa aina gani unapigana kwa boss wako?
Wacha nikwambie msamaria mwema ni ataribu kila kitu kwa hii boma.
Hapa ni kwangu.
Ati mtu wa media.
we, kisu usichukue.
Mtu wa
Hapa ni kwangu.
Hata una respect kwa boss wako, unapigana kwa
Wachana mambo.
Ah.
Hapa ni kwangu.
nyumba yako. Wewe ndio mwanaume wa hii nyumba.
Kama kuna mtu ataharibu
Hapa ni kwangu.
Mama Brenda mwambie niachilie.
kila kitu ni hao watu wa media.
Nyamaza. Guys, unyamaze.
Sio mimi, ni yeye.
Nyamaza.
Usichukulie kisu mimi.
Nyamaza. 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 Kanyanga nje. Nyambu fuata.
Tutoke tu.
Wacha hii ndoa ishe. Uendelee malaya na uko.
Ufunge mdomo. Kwenda. Nitaua mtu. We.
Lakini mam, mimi nakwambia.
Funga, funga. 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 Hii ni nyumba yangu. Sheria ni yangu. Unanielewa? Godi, unanielewa?
Nakusikiza mam.
Unanielewa vizuri kabisa?
Nakusikiza.
Nakupea chance moja hivi. Just one chance. Chance moja. Just one chance. Hii tu. Godi, niambie ukweli.
Mam, nitakwambia mara, nisikize mam.
Niambie ukweli.
Nitakwambia mara ngapi? Mam, tumeishi nawe kwa hii nyumba miaka ngapi? Umai niona hata bedroom yako kama bedroom ya msichana wako kama nimeingia ndani mam. Nakaa kwa nyumba umenipea, nakuja asubuhi niwagonge mlango atoke kama amekuwa prepared nimpeleke shule. Jioni mam unanituma niende nimlete nimrudishe. Mam, unanituma niende vitu shopping. Unanituma kwenda kwa soko, supermarket nilete vitu. Kama msichana wako ako ndani naenda peke yangu, sometimes naenda na wewe mam. Siku gani umai niona hata nikiongelesha msichana wako? In fact mam, tukienda na hiyo gari na kuanga dereva uko kando yangu, msichana wako anakaa nyuma. Mam, time gani?
Na hiyo inanikumbusha. Nyamaza. Kuna siku Filo amekuja hapa. Ameniambia mmechelewa kumchukua shule. Mlikuwa wapi?
Hiyo siku mam nilikupigia simu. Gari ilikuwa inanisumbua kwa barabara. Alafu kulikuwa na jam. Mam, ulifaa nifanyaje? Lazima sheria ya barabara ziko. Lazima niangalie sheria ndio nifike.
Yote 9, yote 10.
Mam, nilikueleza vizuri nikakupigia simu niko kwa jam.
Yote yaishe. Yote yaishe. Ana mimba. Imetoka wapi?
Hiyo mimba si yangu, nakana si yangu.
Ni ya nani?
Msichana wako muulize vizuri penye amepata mimba, mimi sijui. Mi kazi yangu mama umenipea kupeleka msichana shuleni na kurudisha. Mambo ya mimba nisiulizwe na sihusiki.
Si ulimpenda sana ukimpea mimba.
Nisiulizwe na sihusiki. Na kuheshimu wewe mam, wewe ndio umeniajiri kazi. Wewe ni bosi wangu mam. Siwezi kukosea heshima niende kutembea na msichana yako. Mimi ni mtu mzima, najua nitaharibu nini ndoa yangu kitu ya kwanza na nitaharibu kazi. Itakuweje nikuje nitembee na msichana wako nilale na nimpee mimba na bado naishi kwako? Msichana mdogo wa shule. Mam, surely siwezi fanya hivi mam. Mtoto wa shule mimi na niko na bibi na mtoto mam. Niko na bibi na mtoto, mtoto nimempeleka ushago juu nikuje nifanye kazi.
Hii mambo yote sijui media ilikuwa hapa jana.
Mimba, mimba mam, nimesema mimba sihusiki.
Hukuona vizuri hata mwenyewe uniambie.
Mimba sijui. Na nisiulizwe mambo ya mimba tena, nisiulizwe. Kama ni kazi sawa, lakini mimba mimi sijui. Nitakubali mimba yenyewe najua ni yangu, lakini mimba si yangu mama, siwezi. Nimesema.
Godi, wacha nikwambie.
Mam, utanifanyia venye utafanya.
Godi, wacha nikwambie.
Nakubali mam.
Hata kama unaweza kugonga mtu, nigonge.
Nifanyie venye unanifanyia. Siwezi kugonga, wewe ni bosi yangu. Lakini mimi mimba siwezi mam kubali, siwezi. Mimba si yangu.
Godi, wacha nikwambie. Nimekulea na kukupeleka jela haitakuwa shida kwangu. Sawa? Sawa. Ukitaka tufikishane hapo, sawa. Sawa. Imekuwaje mke wako anasema mimba ni yako na wewe unasema si yako? Mmeniitia kisira nyingine mwanaume hata sielewi, bado inasema mimba ni yake, sijui Samaritan, sijui nani.
Mam, kitu ya kwanza mnasema msichana ako na mimba, mmepima.
What all this crap?
Hamjajua msichana ako na mimba, kazini kuongea tu huku. Msichana ako na mimba, ako na mjajua, mmepima.
Nilikuleta hapa kama umeniambia umesoma kidogo. Una mke. Hii inasema negative, hii inasema positive.
Hii inasema ati ako na mimba, na mimba sijui.
Haya, na mwenye mimba kwa hapa anasema ni yako au si yake?
So muulize, ni mailala na wewe? Ni mailala na wewe? Nakuuliza mam, ni mailala na msichana, mam, ni mailala na msichana wako.
Don't even think about it. Usifikiria, usiguze mtoto wangu.
Ni mailala na wewe.
Usiguze mtoto wangu. Guy, Godi, nakuua.
Mam.
Nakuua leo.
Ni mailala na wewe. Mbona unazingizia unataka nifute kazi, si ndio?
Wewe.
Nifute mam.
Wewe.
Mam.
Wewe.
Nifute kazi ndio wafurahie mtoto wako, si ndio?
Wewe.
Nifute kazi ndio wafurahie mam.
Utakosa kazi na ukose maisha. Cheza na mimi. Ndila mlango, kanyanga. Ngojea babake.
Hata nikitoka kwa hii nyumba wewe jua hiyo mimba si yangu.
Shetani.
Fungua mlango.
Ita huo mke wako na huo mwanamume mniletea. Pengine mlisaidiana kutengeneza mimba.
Na mjue hiyo mimba si yangu.
Ingieni hapa nyinyi wote.
Yes, hiyo mimba si yangu.
Nyamaza.
Hii mimba ni yako.
Hakuna kuruka mimba unaruka na hakuna kutoa mimba mnatoa. Ulemo mpelekee mama yako.
Kwanza usiniongeleshe wewe, usiniongeleshe. Usiniongeleshe wewe.
Nakupea heshima juu ya mam. Nakupea heshima juu ya mam.
Usiniongeleshe.
Na leo hata hii marriage imeshaisha.
Nimekuambia usiniongeleshe. Wacha iishe, lakini mimba si yangu.
Imeshaisha. Wacha ishe.
Na usiniongeleshe vibaya mama.
Wacha ishe.
Gari mimi sikukujua kwa kisirani hivi.
Mama, mwambie mwanamke afunge mdomo.
Sikukujua kwa kisirani hivi.
Funga mdomo wewe. Mam, niko kisirani lakini mam, nimewavumilia mimi sinanga maneno.
Si unatuona wanyonge sababu si ni wanawake?
Lakini mkianza kuniambia niko na mimba mam, siwezi kubali mimba yenye si yangu mam.
Alijipatia mimba. Alijipatia mimba. Mimba alijipatia.
Nataka ujue. Nimekaa sana hapa nikinyamaza, unaona mimi ni mnyonge.
Ama ulimwekea kwa kiti ya gari
Gari nimekulea saizi unataka
Lakini
akakalia?
kunichapa.
ukiniambia mimba ni yangu siwezi kubali.
Ulimwekea kwa kiti ya gari akakalia ukimpeleka shule?
Mam, nimekwambia na usiniongeleshe vibaya.
Ukimpelekanga lodging, hata una heshima kwa boss wako.
Bosi wangu, lakini wewe ndio utafanya tu lose.
Hauna heshima hata kwa boss wake.
Ni sawa, lakini
Unafanyia nini mtoto wake
Hata hamna heshima nyinyi
nakwambia
behind her back?
wawili.
wewe ndio utafanya tu lose job.
Unamfanyia nini behind her back?
Na unakuja kuambia mambo ya uongo. Mbona unaambia mama
Usijaribu kumgonga,
Ukiniguzia mtoto wewe.
ngoja
usijaribu kumgonga.
Ako wapi
nakuuliza, mbona
Hata heri ikue polisi.
yule mwanaume? Simwambie tutolee kisirani nje.
unaongea mambo ya uongo wewe?
Hata heri ikue polisi.
Tutolee kisirani nje.
Tutolee huyu.
Sio hivyo, nikuulize.
Ngoja, mbona msichana ananibalikia maneno?
Wewe utaenda ndani.
Kwa nini unampiga unajua kuna mimba?
Ama kitu ya kwanza, msamaria kwanza usinianzishe.
Bro, acha mambo.
Wewe ndio mtu mwingine wewe unaleta kila time
Bro, uniache bana.
Ah.
unakuja ndio mambo inaharibika.
Nini unanivunja bana?
Nini ngoja.
Mami, pigia hata polisi.
Time wewe unakuja ndio kila kitu inaharibika.
Wewe utalala ndani leo.
Hebu ita polisi.
Msamaria mwema, acha nikwambie.
Niache.
Kazi yako huku ni kupea wanawake wengine mimba.
Time unakuja toka hapo. Nimekuambia msamaria mwema.
Brother toka. Toka brother. Toka.
Kitu ya kwanza ni wewe bro.
Toka toka. Toka.
Kila siku wakati unakuja huku.
Na leo wewe lazima ulale ndani.
Toka hapo.
Leo ni lazima ulale ndani.
Time unakujaga ndio kila kitu inaharibika hapo.
Pigana ya mwisho, pigana ya mwisho na leo lazima.
Na kuvunja jua ndio unaharibu ndoa huku. Wewe ndio utafanya hata nifutwe kazi.
Uniache basi.
Kila saa vikao unaweka hapa media media. Media vitu gani bro?
We. Toka, toka. Toka.
Nikitoka hapo huyu jamaa anatoka hapa.
Toka.
Mama sikiza.
Hata anatoka. Hata anatoka.
Nikitoka ndio anatoka. Yeye ndiye anaharibu kila kitu.
Hata anatoka. Toka, please.
Niache.
Toka.
Amuka toka nje.
Toka, please.
Huyu anafanya kila kinaharibika.
Toka, please.
Mama, nishakwambia.
Ui, please. Toka. Please.
Nimeshakuchoka na wewe.
Toka.
Hii ni mambo gani tunasolve ama tunafanya nini? What are we doing? We are solving an issue. Kwa nini tumefika hapa tuko hivyo?
Wewe leo lazima ulale ndani. Pigia polisi.
Toka. Msirudi.
Nimekuachia boma yako mama. Na nimechoka kusumbuliwa.
Mama, nisaidie simu yako.
Usirudi.
Kila siku watu wa media,
Napigia polisi.
Oh, gai, gai. Hata wewe toka, toka, msiingie kwangu. Toka.
mimba, watu wa media sijui nini. Nimechoka na nyinyi.
Toka, toka, toka. Unataka nini?
Mimi hata nimemalizana na hii ndoa.
Mama, nimechoka na nyinyi.
Hata hii kazi hata nikae.
Kai, msirudi. Kai.
Kwanza unipe pesa zangu eh. Unaniambia niko na mimba unipe pesa zangu. Nipe pesa zangu. Unanifanyisha kazi unilipi. Nipe pesa yangu.
Sikupei, sikupei.
Eh. Mimba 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 na ulipi pesa.
Sikupei.
Nipe pesa yangu nimefanyia kazi.
Sikupei.
Unipe pesa kwa nini?
Sikupei.
Nipe pesa zangu mama.
Sikupei.
Nipe pesa zangu mama. Wewe ni bosi yangu, nipe pesa yangu.
Niguze.
Mimba nini? Pesa ulipi? Nipe pesa yangu nimefanya.
Sikupei.
Nimekwambia nipe pesa zangu.
Do your worst.
Utanijua. Nipe pesa zangu.
Do your worst.
Nipe pesa zangu.
Sikupei.
Nipe pesa zangu mama.
Sikupei.
Nipe pesa zangu mama.
Sikupei.
Baba Raymond, tulia kidogo.
Sikupei.
Toka nje.
Bro, acha kupigana.
Pole, tulia kidogo Baba Raymond.
Si tuongee basi.
Sasa mimba,
Tulia, ni sawa. Ni
I
sijui nini na pesa
sawa.
owe you nothing.
sipewi.
Sawa.
Mama,
Okay.
Hakuna kitu yenye nakuo.
unanipe.
I owe you nothing.
This is your boss. Mpatie hata heshima kwa miaka yenye mmekaa na yeye.
I owe you nothing.
Hizi mpatie tu heshima yake.
I owe you nothing.
Mpatie heshima tu yake, Baba Raymond.
Yaani mama leo umeanza kunipiga eh? Unanipiga juu ya mama, juu nimekana mimba si yangu.
Si nimekulia umekuwa mwanaume ametosha boga.
Twende,
Sema tukae.
Juu nimekana mimba si yangu.
ni sawa. Sawa.
Juu nimekana mimba si yangu.
Okay, nikuulize Baba Ray,
Respect for your boss.
Nje.
umenikunja mkono. Kwa nini tuwezi ongea tujue hapo utuambie basi mimba ni ya nani? Kwa nini huwezi tuambie mimba ni ya nani?
Ama ulete hiyo simu yako tupigie Jemo akuje take responsibility za mtoto wake.
Na usinifuate.
Na kukua.
Nimekwambia usinifuate. Usinifuate. Unanifuatia nini? Msamaria mwema. Msamaria mwema achana mimi bro. Nimekwambia usinifuate. Msamaria mwema achana mimi bro. Mbona unanisumbua kila siku? Watu wa
Bro, tulia.
Ingia.
media, watu wa media.
Tulia.
Kuja.
Niache.
Natulia.
Agapi renda.
Uko nje analia.
Niachilie niongee. Nitaongea kama umenipiga.
Pigana basi.
Niachilie pia. Niachilie bro.
Tulia, tulia.
Niachilie msamaria mwema vitu gani?
Tulia. Usipige mimi, tulia.
Usinisumbue kwanza ndio bro.
Bro, tulia.
Kwanza nimepata hapo nje. Kwanza Mungu
Jesse, toka huko.
nimepata hapo nje. Ati kwa media. Usipiga vitu gani?
Wacha bro tu.
Kuja uniambie venye nakwambia.
Mimi siwezi pigana na wewe.
Kuja uniambie.
Mimi siwezi pigana na wewe.
Cha ujinga. Mtu wa media.
Sasa unakasirika juu ya kuambia ukweli.
Bro.
Kila mtu aingia hapo.
Usipigane, usipigane.
Unaniambia nini wewe?
Usipigane bro.
Unaniambia nini mtu wa media nini?
Wewe ndio unaleta vurugu kwa hii boma.
Hebu tutulieni tuongee. Tujue.
Hata kazi yangu itaharibika juu.
Twende ukapigane polisi.
Kila saa nakupiga mkono.
Wacha kuongea na yeye, wacha na yeye. Kuja. Ita Brenda, we solve this matter. Mimi nimeumizwa mkono because of this issue. Usiongee na yeye. Acha na yeye. We need to solve this matter. We need to solve this matter in a good way. Ita Brenda. Kuja, Brenda. Ingieni tafadhali. Mama, I'm very sorry. Sikuwa nafikiria tutafikishana hapa.
Msimuite.
Funga hiyo mlango, close the door. First of all, ma'am.
Nyambu.
Tumelock gate, hakuna makelele.
Nyambu, nimekukosea wapi?
Funga hiyo mlango tafadhali. I don't want any issue. Poleni. Tuko tuna expect drama kama hizi.
Love that you show me, I cannot take it for granted.